للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyya tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi ta'ala, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi unachokipenda, kipindi cha Albayinat, kipindi ambacho kinatoa tafsiri ya aya za Qur'ani neno kwa neno, lakini vile vile ni kuweza kutoa ahkama vile vile za aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kipindi kimesheheni idadi ya wanazuoni ikiwa na Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nassor, na napenda niwakaribishe kwa pamoja jamani. Mashekhe, karibuni sana.
Shukran, jazakallah khair.
Jazakumullahu khair. Ala kuli hali, leo tukiwa tunaendelea kwenye kipindi kwenye aya ya 84 katika Sura Al-Maida. Tumesoma nyuma hapa, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam mimma arafu min al-haqq, yani utaona macho yao wakipata yale ambao wameteremshwa kwa mtume Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani, macho yao yanaogelea machozi, macho yao yanabubujikwa na machozi. Kwa nini? Mimma arafu min al-haqq, kwa yale waliofahamu katika haki. Yaquluna, wanasema, rabbana amanna, mola wetu tumeamini, faktubna ma'a shahidin. Kisha aya ya 84 Allah anasema wama lana la nu'minu billah, kitu gani kinatuzuia sisi tusimwamini Allah? Wama jaana minal haqq, na yale ambayo yametujia sisi katika haq. Wanatma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, na tunataraji kwa Allah atuingize pamoja na waja wema. Tunataraji kwa Mola wetu mlezi atuingize ma'al qaumi salihin, pamoja na waja wema, tuingize katika janna. Haya maneno yaliwatoka baada ya kububujikwa na machozi na kuathirika na yale ambayo wamesikia katika Qur'ani ambayo imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi aya ndio za kutuonesha ule ukaribu wa manasara na dini ya Uislamu, tena hata hawa tuliokuwa nao. Na mimi naomba niishie hapa sababu hii kipande faathabahumullahu bima qalu, hayo ni natija sasa ya kile kilio na yale maneno. Naam, sijui nani nimpe fursa hapa. Sheikh Ali, bismillah. Tumwache mzee wetu hapa, Sheikh wetu hapa yetu.
Naam,
Naam.
bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Taban, faathabahum Allahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa kutokana na kile walichokisema. Na taban walichokisema hapa ni maneno ya kuamini, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika dini ya Uislamu na kutosikiliza lawama ya mtu yoyote, kama walivyosema huko nyuma, kama vile walilaumiwa wakasema wama lana la nu'minu billah wama jaana min alhaq, baada ya kuiona haki na kuona Uislamu na kile kilichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu, Katika mambo mazuri ambayo yanafundisha ustaarabu, utu, binadamu, wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona huko nyuma, alislamu yajibu ma qablaha. Allah tayari amesema kwamba Allah atawalipa kwa sababu ya kuingia kwao katika Uislamu, atawalipa kwa kuwapa pepo ambayo inapita ndani yake mito na watakaa humo milele, na hayo ndio malipo ya wale ambao wafanyao wema. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabul jahim. Kama ilivyo Qur'an, mara nyingi ikiwa inazungumzia watu wema, basi hufuatia kuzungumzia watu waovu. Kitaban, katika moja ya tafsiri za Mathania ni hiyo pia, wanasema kwamba ikitaja kundi fulani basi hutaja kinyume chake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabul jahim, na wale ambao waliokufuru na wakazipinga aya zetu, pamoja na kwamba ziko wazi, zimeelezea kwa ufafanuzi kabisa nini cha kufata, ipi ni haki, ipi ni batil, wao wakapinga, hao ashabul jahim ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama.
Asante.
Naam, naam.
Jazakallahu khairan. Shekhe, naona tumesha dadavua na kuzisherehesha baadhi ya aya na maneno yake. Tufanye itlali ya faida hapa na baadhi ya lataif ambayo inawezekana Mwenyezi Mungu amekufungulia shekhe wetu. Naam. Kuanzia wamalana la nu'minu billahi mpaka katika hiyo walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabu aljahim. Naam.
Naam, katika bismillahirrahmanirrahim, katika aya hizi unajifunza unapokuwa umekubali haki, basi usitishwe na maneno ya mtu yoyote kaina mankana, ni kuiandama haki tu, kwa sababu hawa walisikiliza maneno ya haki na wamewapa athari, hawakujali lawama la mtu, wakaweza kuifuata hii haki na wametoa majibu vile moja kwa moja, sema wama lana alla nu'mina billah, kwa nini sisi tunani, kwani sisi tusiwaamini na wakati hii iliyokuja ni haki na iko wazi, na halafu sisi twataraji mbele ya Allah kwamba atuingize katika mahala pazuri, hatuna shaka. Yaani maana kwamba tushaka tunaondoa sisi kwamba tutalipwa. Sasa hii ni katika faida kubwa katika sehemu hii ya hizi aya. Yaani hata kama kuna lakini kipengele kikubwa ni kwamba haki ikishakujia usirudi nyuma kwa kumwangalia mtu, bali we fanya tu, na haki haifuati matashi ya mtu, bali baraka ya haki ni yule mtu kuifuata.
Naam.
Na ndio maana kuna aya inasema walau ittabaa alhaqu ahwaahum lafasadati samawati wal ardu wa man fihinna, kama watu hawatailenga kwamba imekubalika haki iko tayari na yeye kashaikubali, akisikiliza maneno ya watu na yeye pia atapata ufisadi. Kumbe ardhi na mbingu, kama watu watafua ile haki itawafata wao, wao hawataifuata, itaharibika. Na yeye naye akiiacha haki ujue ameumia. Na yastahiki kujua haki, ikiwa huitaki ustahiki upate laana.
Mashaallah. Fa athabahumullahu bima qalu. Bimaana wajua napenda kuzidondoa dondoa. Kwanza walilia, alafu wakasema, na baada ya kusema kukaja maneno mengine ya watu, wakajua namna gani pia kusema wamalana, sisi ni kino nani, haki imekuja tusinyenyekee. Baada ya hapo tunaona natija ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba mja akiwa ni mkweli Mwenyezi Mungu anampa, inakuwa kuna ikramu ya Allah. Fa athabahumullahu bima qalu, maneno yao yalikuwa ni ya kweli, Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi akawapa, akawatunuku Mwenyezi Mungu malipo bima qalu. Sheikh anasema bau sababia hiyo. Ha?
Ni sababu.
Yani ni bima qalu ni ba usababia, na ma ina wajihi mbili, ima ma ni mausulia au ma masdaria dharfia. Bima qalu billadhi qalu, bima qalu biqawlihim,
Ahsant.
Mashaallah. Mashaallah.
yani bisababi alladhi qalu au bisababi qawlihim.
Idhan Mashaallah.
Dhalika bima asaw ay biisyanihim
Naam.
Mashaallah.
wa kanu ya'tadun, au dhalika bima asaw ay billadhi asawhu.
Wakanu yake. Je, Allah akasema jannatin tajri min tahti al-anharu khalidina fiha, kisha Allah wadhalika jazaa'u al-muhsinin.
Hii ni faida ya haki. Haki haikuangushi. Ndio maana nikatoa ile aya lau ittaba alhaqu ahwaahum, wale walisema maneno ya kweli, na hakuna kitu kama kukubali kweli. Na wengine wasema alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki iko juu tu mahma kana, ima ina tabia tu yaweza ikachelewa, lakini bado iko juu.
Naam.
Wala kuidharau haki hujafaulu ukaona umeshinda, umeshindwa wewe, kwa sababu itadhihiri tu. Kwa hiyo ukiifuata haki Allah anakulipa vizuri. Ndio maana akasema fa athabahumullahu bima qalu, ai kwa sababu ya huko kusema maneno ya haki na kuifuata haki, basi Allah amewalipa kufuatana maneno yao.
Bima qala. Ahsant. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabul jahim. Hii aya nasema imeingia kuzungumzia upande wa pili kwamba haya ni malipo ya waja wema, haya ni malipo ya watenda wema, lakini na wale kinyume chake waliokufuru na wakakadhibisha aya zetu, basi makazi yao ni katika watu wa moto wa Jahannam. Baada ya hapo aya zikagusa maeneo mengine, na hapa natafuta wajhu ya irtibati, na mimi naogopa kuwa mwanzo kufungua, lakini wajhu wa irtibati baina mafungamano baina ya aya zilizopita ya kuanzia tulikotoka hapa kwenye aya ya 81 mpaka kuja kuziangalia na hizi aya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, hichi kifundo hichi ya ayyuhalladhina amanu kina mafungamano bila shaka na aya ambazo zimepita, na bila shaka kuna mafungamano yani.
Mashaallah.
Kwa sababu gani waliopita?
Ngoja shekhe basi, kwa sababu tuchukue mapumziko mafupi afu tuje tuanze kufanya mafungamano baina aya zilizopita pamoja na aya ambayo tutakusoma inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi, tunaingia katika eneo tuchukue mafungamano baina ya aya zilizopita na aya ambayo inaonekana kwamba nataka kuisoma katika muda huu inshallah. Baki na sisi, tutarudi muda si mrefu.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada wahayikum bitahiyya islamia alkhalida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi ambacho kipo hewani sasa hivi ni Albayinat. Tulikuwa na mapumziko kwa muda mfupi na sasa tumerudi tukiwa tunaiangazia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum. Na alikuwa fikiri mzungumzaji hapa ni shekhe wetu mlezi, Shekhe Zubair, Shekhe Ali. Hebu Mafungamano hapa baina.
Mafungamano hapa kuna mambo mawili.
Ahsante.
Kuna ufungamano mmoja wa katika sababu nuzuli zilizotajwa
Naam.
kwamba kuna watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekaa wakafikiria miongoni mwa ucha Mungu wao, basi lile la halali wasilifanye. Hakuna kitu kikubwa kama kuoa, au sivyo?
Kweli?
Mwanamume alitimia na yuko sasa, basi atatamani kuoa.
Ahsante.
Sasa watu wako waliosikika kwamba sisi bwana, kufuatana na mtume wetu huyu na ibada na ukweli huu, sisi bado tu wachache katika kufanya wema, bora pia tujikate sisi tufanye inaitikiwa takhasi, yani haswa tuzivunje hizi, tusiwe na matamanio, tufanye tushughulike na akhira, dunia tuiache. Na pia aya hii mafungamano yake tusiwaige, kwa sababu vitendo vya Mayahudi kile ambacho ni haramu kwao wanakifanya ni halali, na kile cha halali pengine wakakiona ni haramu, au wakachanganya halali na haramu bila kujali, hasa huko nyuma wa aklihimu suhtu. Sasa ilivyokuwa aya imekuja baada ya vifundo kueleza watu wabaya, na saba sasa kueleza kwamba waumini msifanane na wale. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, la tuharimu tayyibati.
Tayyibat.
Wakati wale ilikuwa yale mazuri wanayatupilia mbali au wanachanganya tayyibati ambavyo ni halali na alafu vile ambavyo ni haramu wao pia ni halali kwao.
Mashaallah. Huo wajhu ambao umekuja.
Naam, ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik.
Ahsan.
Sasa ndio aya hizi, ya ayuha alladhina amanu la tuharimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum
Mahalla Allah. Wala ta'tadu.
wala ta'tadu, yani msipite kikomo, yani kwamba mmefanya sasa mwenda kwenye mambo mengine. Hii al-i'tidaa hapa pia kuna mtu afanya biashara ya halali ajiona bado sasa ndani atie haramu ili awe zaidi. Kwa nini bwana nisichukue mkopo wa riba? Kwani wewe mpaka umefika hapa ulikuwa kwa riba, ulikuwa kwa halali yako? Sasa Allah
Kuna nga sio sehemu yake, kuna baadhi ya hoja nazozitumia nazo ambazo kidogo zinakuwa ni ngumu. Unafanya biashara, anakwambia kama mimi nitaingia nifanye biashara kwa fedha yangu, kodi yake inakuwa ngumu. Lakini nikikopa inaonekana kwa mimi naendesha biashara yangu kwa mkopo. Kwa wale hata naonekana hukutakiwa nilipe, kwa hiyo serikali inakuja pia. Sasa ninabidi kwamba niingie katika njia ya kukopa kwa kukimbia, inawezekana ile kodi itakuwa kubwa.
Hiyo siasa tu. Hamna ndimo mliwamo bwana, majoka na majusi yamo humo humo.
Huo ni ujanja.
Uga ujanja tu.
Hila.
Riba ni riba, haiwi halali kwa sababu wewe uwe tajiri zaidi. Kwanza wewe una nafasi ya Allah kwa utaishi muda gani?
Zaid
Fa'adhanu biharbi min Allah.
wa rasulihi.
Naam. Fa in intahu falahu ma qad salaf. Wakikoma kuwa hawaitaki tena hii, basi achukue yale yaliyobaki katika aya halali, riba itupilie mbali.
Je, Sheikh Ali, kabla ya kukupa fursa ya kuzungumza Sheikh Ali Nassor, kuna wajhu hapa mimi kidogo na sio kwenye kichwa changu, ni kama nimepita pita katika kumbukumbu yangu kwamba inaonekana pia katika wajhu irtibat ambao Sheikh ameutaja huu kwamba sababu nuzuli hizi ambazo zipo na wanazuoni wengi katika vitabu vya tafsiri wamezitaja hizo ambao Sheikh ambao ameigusia, lakini kuna wajhu irtibat nyingine kwamba walipotajwa manasara ndani yake kuna kasisina wa ruhubani ambao wamejitenga, na umewahitaji vile ruhubani watawa ambao wameachana na dunia, vile walivyotajwa wakaona kwamba inawezekana jambo lina kama lina uzuri fulani, tuwaige na sisi hapa, tuachane na maladhati dunia, ili wametajwa kwa sababu ukiangalia siyaki vile ilivyokwenda, kama vile kuna sura fulani bila ya kutajwa mabaya yao, raha ruhbana wa annahum la yastakbirun, alafu wa idha sami'u.
Makasisi watawa.
Kwa hiyo inaonekana basi tuwaige. Zikashuka hizi aya kuwakataza wasiwe katika rubani ya ya Wakristo ile ambayo imeweza mtu ajitenga na dunia kabisa. Ukijenga nyumba ikiwa kubwa kidogo mpaka ambao malaika mwambia ya adu wallah ila ai, adui Mwenyezi Mungu waja wapi huko kutosha ardhini.
Unapanda juu zaidi.
Je, asante sana.
Kumbe kul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan laka yawm alqiyama,
Na
Naam, asante.
vyote ni vyetu hivi.
Alafu pia ukiangalia aya nyingi za Mwenyezi Mungu kwamba huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
Jamia.
Allah kakuumbieni nyinyi na mbona mmekataa?
Kwani hapa tulipo mwaponaje?
Na ni kweli.
Anasema mbona twenda juu?
Hapo nafikiri Sheikh Qahtani
Naomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ndugu yetu.
Amina, amin.
Naam.
na Sheikh Ali, Uislamu kwa kweli ukiwa unaufahamu na usoma vizuri, basi utauwakilisha vizuri na watu wataupenda. Wako baadhi ya watu wanadhani kwamba kuvaa vibaya ndio hasa sifa ya Muislamu, kula vitu vibaya vibaya ndio sifa ya Muislamu, kuwa mtu wa ovyo ovyo ndio sifa ya Uislamu.
Kwa makachara
Sasa kumbe ni kinyume kabisa.
kuwa na magorogojo.
Haya ambayo Sheikh Ali aliyazungumza na ambayo tumeyagusia, la tuharimu msiyaharamishe, msiyafanye kwamba ni mambo ya haramu
Magorogojo.
Khudhu zinatakum inda kulli masjid.
vile. Vile vitu vizuri vizuri. Ni kweli hawa walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajiona kwamba wao ni wacha Mungu, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake zake wakawa wanauliza anakula nini, anafunga kadha wa kadha, wakaambiwa Mtume anakula nyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga siku nyingine, siku nyingine anafungua, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha. Wakataka kufanya mambo ya juu zaidi, lakini wakajiharamishia vile ambavyo alivyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabattul
Wakasema la akulu lahma, mfano mimi sitakula nyama.
Wa ana la arq. Qiyamul layl bila kulala. Wa ana la tazawwaju nisa.
La tazawuju nisa. Sasa wapo katika jamii makundi ya watu ambao huwa wanakaa hovyo ovyo, wanakula hovyo ovyo vyakula vya ajabu ajabu, wakinasibisha hilo ndio ucha Mungu, ndio ucha Mungu. Wakati angalia katika Suratul Kahfi, wale vijana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ni vijana ambao wamepata tazkia, utakaso kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ni wacha Mungu, wamemwamini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amewazidishia uongofu.
wazidnahu.
Angalia wakati walipokuwa wameamka wakajihisi kwamba wana njaa, walimtuma mmoja wao akasema, fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyatikum birizqin minhu
Wameamka. Waliyatalafu.
waliyatarattaf. Lakini riziki gani alisema? Kile kitu kizuri, azka falyati azka ta'aman falyati falyamdhu ayuha azka ta'aman.
Azka ta'ama.
Unaona, chakula kitamu zaidi, kizuri zaidi, safi zaidi. Hivi katika hali ya kawaida.
Lakini jamani, ngoja niwaambie, hii ya kutabatul ya kuachana na dunia ni madhehebu jamani, ipo na imebebwa na baadhi ya watu. Hata nadhani kama imeanza zama za masahabi, Mtume akaikataza, lakini iliendelea mpaka leo bado inaendelea. Na hata hizi aya ambazo unazungumza kwamba kama hiyo azka, tunasema azka ni halali, yani wanazifanyia tawili ili mradi kwamba ziendane na fikra yao.
Anaisema tawili baba.
Si ndio maana Sheikh Ali asema hii ilmu ukiijua huna shida. Hujasikia bwana walimu wala ndimu kwa ilmu yao. Sio ile maana yao mbaya, ni kwamba alimu anaweza akanyamaza kitu kwa hikma, au sivyo? Lakini ikawa kuna nafasi kwa elimu ile ya mruhusu. Ushaona? Sasa tabatuli maadamu ni kuepukana na halali ambayo ni halali yake, kuweka dalili ambazo hazipo, haitakubalika. Sasa labda sisi twajua tu kwamba yule haoi, si kwamba ni mcha Mungu sana, ana shida tu fulani. Lakini sasa huoi mwanamume wa kisasa, alafu huoi kivipi? Na mamlaka yote unayo.
Jaid, basi nafikiri mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, kuleni vile ambavyo Allah amekuruzukuni nyinyi ambavyo ni halali tena ni vizuri.
Tayiban.
Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, na mumche Allah yule ambaye nyinyi
La.
Na
mnamuamini. Maanake imekuja ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba vile ambavyo ni halali basi mle, na msikatae mkawaiga baadhi ya watu ambao wamesema kwamba tuachane na dunia, tuachane na vitu vizuri, Usipande nyumba nzuri, usikae kwa nyumba nzuri, usipande kipando kizuri, ili mradi kila kibaya ndio dini. Ili jambo nadhani itakuwa halipo, na biidhnillah tutakuja kuligusa kidogo, ndio tuangalie katika aya zitakazofuata. Muda umetuishia jamani, wallahi.
Sheikh Qahtani uwezo ukasema ile gari yake ya kiucha Mungu ile kwa sababu imechoka choka.
Mara ya kukwamisha njiani.
Jazakallahu khair. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, na biidhnillah taala tutakutana kwenye kipindi kitakachofuata. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.